Kwa kuwa hayakuwa ni makosa yangu. Haukuniambia toka mara ya kwanza, na hata hiyo siku ambayo unanielekeza mimi nilikuwa tayari nimeshatoka na Chibu.
Sio kweli Judi, nilikuelezea jinsi mtu alivyo. Ina maana kitu gani ulikuwa uelewi pale? Nimetumia kila mbinu kukuelewesha, lakini umenifanyia makusudi Judi. Judi umeniua Judi. Ina maana hiyo ndio furaha yako Judi, kuona na mimi nateseka kama wewe, si ndio?
Kumbuka hata nyinyi mnanikosea. Hakuna hata mmoja leo haikushia maumivu yangu. Nyinyi kazi yenu ilikuwa ni kutoka na kuingia. Toka nimefika hapa kijijini, Chibu mimi ndo mwanaume wangu wa kwanza kutembea naye. Kwa hiyo haya sio makosa yangu. Sina kingine cha kukuambia zaidi ya samahani.
Hey, sawa. Haina shida. Ngoja nitakupigia. Karibu.
Asante. Shikamoo madam.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Umefuata nini nyumbani kwangu?
Madam, nimekuja hapa nilikuwa na majambo mawili na nilikuwa nahitaji msaada wako, na ninaamini unaweza ukanisaidia katika haya.
Kabla hujaendelea, msaada gani ambao unaohitaji kutoka kwangu? Ikiwa elimu ilikushinda? Sina msaada wa aina yoyote. Unaweza ukaondoka.
Madam, nilikuwa naomba unisaidie niweze kurudi shule, maana mama yangu anaumwa sana, na yeye ndo alikuwa ni msaada kwa upande wangu. Kuhusu chakula ni yeye, maana kwa sasa hawezi hata kuongea wala kukaa pia. Kwa hiyo nikaona nije kuomba msaada kwa madamu wangu. Kama una chochote, naomba unisaidie, ikatusaidie sisi nyumbani, mimi pamoja na mama yangu.
Swala la wewe kurudi shuleni hilo haliwezekani, kwa sababu tayari shule imeshatoa maamuzi. Hivyo basi mimi sina nguvu yoyote ya kusema kwamba wewe urudi shuleni, ni kulingana na hali yako jinsi ilivyo. Lakini pia kuhusu mama yako, mimi nitaangalia namna gani ya kuweza kukusaidia, lakini sitakupa asilimia zote. Nitakachokuwa nabarikiwa nitakupatia ili uweze kumsaidia mama yako. Mazonge, wewe ni kama mdogo wangu na sijui uliteleza wapi mpaka ukaamua kufanya ujinga kama huo. Umekuja kujua hilo tayari umeshachelewa. Laiti ungejua mapema, hayo tusingeweza kufanya. Hivi nyinyi watoto mnadaika na kitu gani? Kwa chipsi kuku mnashindwa kushikilia elimu na kuendekeza masuala ya kipuuzi. Hebu angalia sasa matokeo yake.
Madam, sikufanya makusudi kwa yote yaliyotokea. Ni tamaa tu na vishawishi vilivyojitokeza mbele yangu. Madam, tafadhali naomba uwe msaada kwa upande wangu. Nakuomba unisaidie mimi pamoja na mama yangu.
Sawa, nimekuelewa. Kwa sasa hivi ili wewe kusahihisha makosa yako ni kuweza kulea na kujifungua. Utakapopata nafasi ya kuweza kurudi shuleni, make sure haufanyi ujinga tena uliweza kufanya.
Sawa.
Wacha basi mimi niwahi nyumbani nikamsaidie mama.
Haya sawa, karibu.
Aya.
Ninachotaka ni jibu moja tu, na nataka jibu la ukweli. Uniambie ukweli. Wewe umetembea na Chibu?
Mimi sijatembea naye.
Unakataa? Unakataa?
Haki ya Mungu.
Kumbe hoja ni.
Haki ya Mungu, mimi sijatembea naye, mimi sijatembea naye.
Ngoja nijue. Uliza, umetembea na Chibu? Umetembea na Chibu? Umetembea na Chibu?
Sijatembea naye mimi, mume wangu, sijatembea naye.
Unakataa?
Sijatembea naye mimi.
Unakataa na kuuliza?
Sijatembea naye. Haki ya Mungu, na hapo na hapo mimi sijatembea naye mimi.
Niambie ukweli. Nataka kujua ukweli.
Haki ya Mungu, mimi sijatembea naye.
Wewe kumbe wewe unajua wewe.
Haki ya Mungu, sijatembea naye.
Nimekuita hapa kuna kitu nahitaji kukueleza, lakini kama nitakuwa nimekukosea utanisamehe sana.
Kitu gani?
Shemeji alinitongoza, lakini mimi nikamkataa, na akaleta vikwazo vingi sana, nikawa namkataa, ila alinitishia kwa nisipotembea naye yeye atakufuata wewe na atakwambia kuwa mimi ndo nilikuwa namtongoza.
Duli, hivi una akili timamu kweli wewe? Akili zako zinafanya kazi vizuri? Kwa hiyo yale yote ambayo nimekufanyia, nimekukaribisha nyumbani kwangu, unakula kwangu, unalala kwangu bure. Haya ndio malipo yake, si ndio? Sawa, sawa. Unasema alikutongoza, alikusumbua yeye, lakini mbona unafikiria hata mimi? Eh? Mimi si ndugu yako kabisa wewe. Haya, huo ugonjwa ambao umeubeba tayari ushamwambukiza mpenzi wangu. Kwa hiyo kwenye akili yako unataka pia na mimi niubebe. Unataka sasa umalize familia nzima, si ndio? Huo ndio mpango wako Duli, si ndio?
Hamna kaka, nimefanya hivi ili nikuepushe tu. Je, ningekaa kimya? Ila naomba nikwambie, yule mwanamke sio mwanamke sahihi kwako. Bora uachane naye tu. Kama ulikuwa una lengo la kumuoa, tafuta mwingine. Na pia ameshaupata ugonjwa kama nilikuwa nao mimi. Kwa hiyo sitamani wala sitohitaji na uje upate virusi kaka.
Nimekuita hapa kuna kitu muhimu sana nataka nikwambie.
Sawa, niambie nakusikiliza.
Na kitu chenyewe kinahusu ndoa yetu. Mimi nimekaa nimefikiria na kuwaza, nikaona bora hii ndoa niiahirishe.
Sijakuelewa. Kwa nini uliahirisha?
Namaanisha kwamba hii ndoa basi, kwa sababu wewe mwenyewe kwa mikono yako miwili umeamua kuivunja mahusiano yetu, umeamua kuivunja nyumba yetu. Yaani sikuwahi kukaa na kufikiria hata siku moja kwamba wewe unaweza ukanisaliti mimi. Tena ni heri ungenisaliti na mtu mwingine. Unanisaliti na Duli, mtu ambaye anaishi pale nyumbani kweli.
Chadi, kwa nini unanivunjia heshima? Yaani mimi kwa jinsi ninavyomheshimu Duli, leo hii nije kutembea naye kweli?
Sijakuita hapa kwa ajili ya malumbano. Sijakuita hapa kwa ajili ya kubishana mimi na wewe. Nimekuita hapa tu ili nikwambie hilo swala. Na chingine, nakuhurumia sana. Pole yako. Kwa sababu mtu ambaye umeamua kuwa naye, bwana wako Duli, Ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Nisikupotezee muda. Mimi yangu ni hayo tu.
Chadi, naomba unisamehe. Ni kweli nimekukosea, lakini ni shetani tu alinipitia. Mimi bado nakupenda sana, tena sana. Naomba usiniache.
Umeona mkono? Huu mkono uko una kazi. Nitakutia bonge la bao. Naomba uniache. Acha niondoke.
Katika maisha yangu hakuna hata siku moja ambayo nilitarajia siku kama leo ingeweza kutokea. Yaani umenidhalilisha, umenifedhehesha, umeniaibisha hapa kijijini. Najiona kama natembea nikiwa mtupu. Hapo ndo napokuja kuamini kwamba siku zote kuni ya akiba huicheka inayoungua jikoni. Kwa maana mke wangu, mimi nilikuwa mstari wa mbele kabisa kukuelezea kwamba tujitenge na haya mambo ili tuweze kuhakikisha tunalea watoto wetu, kuhakikisha maisha yetu yanaenda vizuri. Ninaumia, ninaumia sana. Nini nilichomenifanyia?
Naomba nisamehe mume wangu. Najua nimekukosea sana. Na mimi pia ni mwanadamu, niliteleza tu.
Siku zote ningejua ujaga mwisho wa safari. Na laiti kama ungejua yote hayo, sidhani kama ungefanya ulivyofanya. Hebu tazama sasa hivi, tumebakia muda mchache sana, na msamaha ambao naweza nikakupa ni mmoja tu. Ni heri wewe urudi nyumbani. Bora nibaki tu mwenyewe hapa, nione nini nitakachokifanya. Hata watoto wangu pia niwalee mara ya mwisho, kwa sababu umeniua mke wangu, umeniua.
Ukisema hivyo mume wangu utakuwa unakosea. Tuangalie wakati tulionao kwa sasa. Kumbuka tuna watoto. Naomba tubaki tu wote, tuwalee watoto wetu. Na hata nikisema kwamba mimi niondoke, hauwezi kutoa ugonjwa ambao umeingia tayari kwenye miili yetu. Naomba tuangalie watoto wetu, ili hata tutakapokuja kufika mwisho wetu tujue watoto wetu tunawaacha katika mazingira gani. Mume wangu,
Naumia sana nikitazama watoto wangu, nikijua kwamba ipo siku moja watakuwa ni yatima. Na naumia sana nikiona mke wangu nilikuwa nikimwamini, nilikuwa nikimpenda, akiwa ni chanzo cha yote hayo. Lakini we ni mke wangu, acha tu nikusamehe. Acha tuendelee tukulea watoto wetu tukiwa tunawaandalia mazingira ya baadaye, si tukiwa tupo.